Niseme nashukuru sana waandishi wa habari tulipotoa taarifa ya kuja na mmejitokeza kwa wingi, kwa sababu ni first time kusema waandishi wa habari tunawaita, tunataka kuzungumza na nyinyi. Sikutegemea kwa hizi mic zilizokuwepo hapa ni nyingi, na najua wengine hapo mtakopi material. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu mmefika wote kwa kutaka kujua kitu gani ambacho nataka kuzungumzia. Ndugu yangu Kipupwe Bwana Abdalla Mzunda ameniambia ana kijana na anamsimamia katika shughuli nzima za mziki. Nikasema kwa sababu wewe ndo mimi, mimi ndo wewe, kwa mimi siwezi kukaa mbali, lazima niwe karibu na wewe. Kwa hiyo kwa hiki kitu chote ambacho kinaendelea na msapoti, na nafikiri pia kwa huyu kijana naomba Watanzania wote tumsapoti, waandishi wa habari. Najua kuna media tofauti tofauti, lakini pia kuna zile page za Instagram na tofauti tofauti, hata kama ziko Facebook, Twitter na nini, sometimes mtu anaweza ukamplace paste, yani ukamchomeka pale namna gani kwa ajili dogo aende. Na sababu kubwa pia kuja na Kayumba ni wale vijana ambao walianzaga kama huyu, na yeye pia atazungumza kwa upana wake na ukubwa wake, kwa uelewa wake, ili kila mmoja aelewe, kwa sababu tunataka vipaji vyote vifike. Unajua sisi tayari wakubwa, kwa lazima tutengeneze ngazi ya wengine kufika, kwa sababu tunavyoenda tunazidi kupotea. Tulikopo na watu wengine wakubwa nao wamepotea, lakini pia walitushika mkono mpaka sisi sasa hivi tuko maeneo haya. Kwa na sisi pia lazima tushike wengine tuweze kwenda nao mbali. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu atusaidie katika hili ili tuweze kufika mbali zaidi.
Amina.
Najua mna vitu vingi mnataka kuniuliza. Tutakutana Chobingo. Labda nafasi hii sasa ni mruhusu Kayumba.
Mwambie akae.
Njoo ndugu yangu.
Kaa pale pale.
Ni hapo hapo.
Ni hapo hapo. Ni sawa sasa.
Kwa mimi narudi kule.
Yaani wewe ndo una mama. Utakuwa unaisumbua nani?
Mike.
Fresh eh? Yo bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Kayumba Juma, Kayumba Associate Spino OG. Kiukweli nipo hapa kwanza kabisa niseme nitoe shukrani kwa media zote ambazo zimejitokeza leo. Inaonyesha kwamba ni upendo pia ambao mpo juu yenu, sio kwamba tumewapa nini kikubwa, ila mmekuja kusikiza maneno yetu. Inaweza kuwa ni matupu ama yakawa yana kitu. So niseme tu bila kupoteza muda, nipo hapa kwa ajili ya mdogo wangu Ikra. Ni msanii ambaye ameanza kuonesha kipaji chake bado mdogo, na hii inanikumbusha mimi nilivyokuwa mdogo. Nilianza kama Ikra. Nilianza kuimba mashuleni mpaka nikaja kupata nafasi ya BSS. Nilikuwa bado ni mdogo sana. Na sasa hivi ukiangalia lika langu inaonyesha kwamba mimi nilitoka bado ni mdogo. So nipo katika kumsupport mdogo wangu, nafikiri ana kitu kikubwa sana na yupo katika mikono salama ya Bwana Kipupwe na Blaza Tini. Niseme tu asanteni kwa kuja pia. Kuna mambo mengi sana yapo ya kuongea. Pia tutamkaribisha pia Ibra kidogo atachokuongea pia. Niseme asante. Yeah.
Asante.
Maiki hamna.
Ah.
Vizuri jamani.
Umeongea vizuri. Sawa.
Baba umeongea vizuri mwanangu, asante.
Na hapo hapo tunakaa.
Maneno yako wapi?
Mwanzo alikaa vipi?
Tunarudi pale pale tulipokaa kama mwanzo.
Ah, sasa wewe ingia basi hapo mtambulishe dogo na nini na nini tukuache.
Ah, nyie mkae pembeni, mnaniachaje? Mmeza mkubwa huo. Dogo abaki hapo hapo.
Asa maswali sasa.
Si muda wa maswali utafika. Hapa tuna nani kwanza? Ikra.
Present hivyo vitu vyake vyote, alafu kama kuna maswali au sio wazee, ndio hivyo.
Na Ikra ataongea tu kidogo, utasalimia. Habari.
Ndio tumeonana hapa.
Naitwa Ikra, naomba mnisapoti.
Uzuri hapa kuna masofa tofauti tofauti.
Mimi ni msanii, nahitaji support yenu, sawa? Twende kwenu. Kama tulivyosema kwamba leo tunamleta Ikra kwenu. Benikiu, nakusikia wewe huko. Mchanganye. Kama tulivyosema mwanzo kwamba leo tunamleta Ikra katika tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava, lakini pia kuonyesha ukubwa wa Ikra kwamba kipaji chake sio cha kutafuta na tochi. Tumewaletea nyimbo 5. Hivi tunavyozungumza tayari Tuna nyimbo 5 mkononi ambazo nyimbo hizo tayari zinapatikana katika platform tofauti tofauti. Huko YouTube tayari nyimbo zipo. Kuanzia sasa hivi unaweza ukaingia YouTube ukaenda kumtafuta Ikra. Kuna nyimbo yake ya kwanza ambayo inaitwa Wake Up, ameimba mwenyewe. Pia kuna nyimbo yake ya pili ambayo inaitwa Busia, ameimba, naona mic inaanguka, ameimba na Kingwendu. Na pia kuna nyimbo nyingine pia kuonyesha kwamba tunamsupport Mheshimiwa Rais, ameimba na Dulla Makabila. Kwa hiyo tuna nyimbo nyingi, lakini tumeanza na nyimbo 5. Hivyo basi tunahitaji support yenu kubwa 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 wa Tanzania. Ikra, hebu wasalimie mashabiki wako.
Kwa jina naitwa Ikram Shazil Kitunda, nimetokea mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha kipaji changu, ninaomba sapoti.
Safi. Watanzania ambia piga makofi.
Watanzania wanapigaje makofi wakati wako nyumbani wanatuona?
Si wanatuona.
Wanatuona lakini hawezi kupiga, wapige huko huko. Nadhani mmemuona mtoto amejipresentation vizuri, kwa hiyo mziki upo, na nasema kwamba kama meneja wake nimejizatiti vizuri kuhakikisha kipaji hiki kinafika mbali.
Usiseme lakini kwa muokota madini.
Hiyo habari ya madini unaijua wewe, tulia ndugu yangu, utakaribisha majambazi.
Basi.
Ndiyo jamani, niulizeni basi.
Tunakaribisha maswali.
Angeimba kidogo. Ai, imba hiyo Wake Up ambayo ndo tunainaniwa hapa.
Angeimba hiyo nyimbo hiyo.
Atwende?
Represent kwanza.
Sawa. Ngoja. Sema. Tulia, nitakwambia vipi. Na kwa sababu EP yetu imebeba jina la Wake Up, na Ikra unaweza ukawaimbia hiyo nyimbo ili waweze kuelewa vizuri.
Na waasa wenzangu, huu sio mwisho, yale yose ya kwangu, minawaza kesho. Katika walimwengu kuna vingi vitisho, hata lengo la Mungu sote tule kwa jasho, na ndo maana nang'ang'ania ndoto zisijepotea, lengo ni toboe boe Tanzania, nazo shule zikifungua nitapambania, mitihani ile ile imesogea.
Oe Tanzania yani ile ile
Kijana wake up, una muda sasa, achana na maovu, una.
inatosha, inatosha.
Una muda sasa.
Muda sasa. Mambo ni mazuri tu, ndiyo jamani.
Isha maswali eh?
Tunakaribisha maswali sasa.
Mbali.
Sawa. Kipupwe, unasema kwamba Dogo ametokea mkoani huko Kahama, sijui Ruvuma.
Naam. Ruvuma.
Umesema ametokea Ruvuma. Kwa mara ya kwanza ni wewe uliweza kumfahamuje?
Kwa sababu sasa hivi wanasema kwamba dunia ni globalization, dunia ni kama kijiji. Kupitia hii mitandao ya kijamii nikaweza kuconfirm, nikakutana na babake, nikaweza kuona kipaji chake. Nikasema kabisa tukishirikiana kama familia, mimi pamoja na familia yake, tunaweza kumfikisha mbali. Yeah, ni kupitia social network, mitandao ya kijamii.
Hiyo mitandao ya kijamii.
Yes.
Sawa, umetuambia kuna nyimbo hapo ambazo leo mnaziachia na tayari mmeziweka kwenye platform mbalimbali. Je, hizo nyimbo ni audio au kuna video ambayo pia zipo tayari?
Ziko full mkoba, audio na video zake na picha zile za cover.
Za kazi. Kwa ambao hawajui hiyo YouTube channel ambayo inapatikana hizo kazi ni ipi?
Inaitwa Ikra hivyo hivyo, Ikra TZ. Au kwa maelezo zaidi unaweza ukamfollow katika page yake ya Instagram, tayari iko active, inaitwa Ikra TZ. Ukiingia pale kuna link itakupeleka kabisa katika hiyo channel yake na kuweza kuona hizo kazi zote ambazo tunazipresent kwenu leo.
Okay, sawa. Wasanii wako wengi sana Tanzania. Uliamini nini kwa Iqra?
Mimi nimeamini kwamba ili uweze kutengeneza gorofa lazima uanze na msingi, foundation. Na kuna kauli inasema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha na mbwa ukimchukua ukubwani atakusumbua kwa sababu utakuwa umjui jina, utataka kumuita Sumani kule akaitwa Devi. Kwa hiyo nimeona nimtafute kijana mdogo niweze kumtengeneza katika principle nzuri ili aweze kuja kuwa kama wasanii bora kina Kayumba, kina wengine wengine hao ambao walianzia katika umri kama huu. Nimevaa viatu vya Mkubwa Fella.
Okay.
Mnaweza mkaniita Fella Mkojani.
Okay, sawa. Tufahamu. Iqra bado anasoma au
Anasoma.
Unawezaje kubalance hapo kufanya muziki na kusoma pia? Huoni kama kunamchanganya?
Tuna balance. Kwa mfano kama leo ni Jumapili hakuna masomo, ndio maana tumeweza kuzungumza na waandishi wa habari, kwa sababu pia mimi kama meneja wake nazingatia shule ili mradi msanii wangu baadaye asiweze kuja kunisumbua, kwa sababu elimu ni kila kitu. Lakini pia elimu, kama mtu ana kipaji pia unamsupport na unasupport elimu yake. Kwa hiyo tunakesha huku na huku, lakini shule pia iko pale pale.
Na juzi tulimuona Mkubwa Fella alikuwa ameposti kwenye Instagram kama alikuwa ana present Ibra kumpeleka yeye mjini. Imekuwaje ndio kuona wewe na wewe unaongea kwa nafasi yako kama ni manager ambaye utamsimamia hii, unaweza ukatuweka sawa hapa?
Yani mimi Mkubwa Fella, kuna watu wengi wako nyuma, kikubwa tunataka huyu mtoto aweze kufika mjini. Kwa hiyo kwa nafasi ya Mkubwa Fella pia kusema anampeleka mjini pia ni sawa. Yani mtu yoyote kama hapa kunaona kuna TV tofauti zote zinampeleka mjini. Kwa hiyo dhumuni tunatengeneza nyumba moja, hatuwezi kugombania fito. Tunataka kijana afike mjini. Kwa yoyote yule ambaye amekubali kusupport kama Mkubwa Fella naye ni manager, kwa sababu msanii anaweza kuwa na watu wengi ambao wanamsupport ili mradi aweze kufika katika kile kitu ambacho mnakifikiria kama timu. Kwa pia Mkubwa Fella ni moja ya timu hii pia kuhakikisha Iqra anaweza kufika mjini.
Ningependa ufahamu chingine pia, je, wazazi wa Iqra wako hapa mjini ama wako Songea?
Wako Songea Namtumbo.
Kwa hiyo hapa anakaa kwa Mkojani.